Naitwa Maria Mselema, ni meneja mawasiliano wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania kwa maana ya TPDC. Tupo mkoani Lindi kushiriki jukwaa la biashara linalodhaminiwa na magazeti ya serikali kwa maana TCN, lakini kikubwa sisi TPDC Lindi ni nyumbani kwa sababu shirika letu lina historia na mkoa wa Lindi. Mwaka 69 gesi ya kwanza iligunduliwa Songosongo ambako ni mkoani Lindi. Na kama ni umri basi sio mtoto, ni mtu mzima, tena ni mtu mzima sana kwa sababu ana miaka 50. Kwa relationship ya TPDC na mkoa wa Lindi ni takriban miaka 50, na uhusiano huu unajengwa na gesi asilia ambayo iligunduliwa katika mkoa huu. Kwa hiyo tumeendelea kuwa ni wadau wakubwa kwa kipindi cha hicho miaka 50, tumeendelea kuwa wadau wakubwa tukiwekeza katika miradi mbalimbali. Kwanza kunakuwa kuna mradi wa mbolea, lakini gesi yenyewe asilia ikitokea maeneo haya, lakini pia ugunduzi uliofanyika hivi karibuni mkubwa ambapo zaidi ya TCF 47 zinapatikana katika kina cha bahari na ambapo unajulikana kama mradi wa LNG ambao utajengwa hapa mkoani Lindi. Kwa maana hiyo basi hivyo viashiria vitatu vinne haviondoi TPDC kuwa mdau wa mkoa wa Lindi. Hivyo basi ushiriki wetu katika jukwaa ni pamoja na kuendelea kueleza fursa zilizopo, ambapo tukianza kama ambavyo nimesema mradi mkubwa wa LNG ambao utajengwa hapa kwa kupitia TPDC na wadau wake, lakini utakavyowashirikisha wananchi kwa maana kwamba utakuja na fursa za kibiashara na fursa mbalimbali ambazo zinaandamana na mradi. Ikumbukwe kwamba kutapatikana ajira zilizo za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Nikisema ajira za moja kwa moja nina maana kwamba za kitaalamu, kwa maana basi tutahitaji wataalamu wenye sifa waweze kufanya kazi katika mradi, lakini hata kama hakutakuwa na kutakuwa na makampuni mengine ya kigeni, basi watashirikiana na wananchi wa mkoani Lindi kuweza kuwapa ujuzi. Tunaambiwa kuna kitu kinaitwa local content. Local content ni ile kuwashirikisha wadau wa mahali husika kuendana na kufanya zile shughuli ambazo zinapatikana katika mkoa wao. Kwa hiyo wananchi wa Lindi wakae wakijiandaa kushiriki katika mradi huo wa LNG, lakini pia niliongea ajira ambazo zisizo za moja kwa moja zinahusika zile nyanja ambayo haihitaji utaalamu mkubwa sana. Ninaposema mradi wa LNG niliongea kwamba ni mradi ambao gesi asilia inasindikwa na kuenda kutafutiwa masoko nje ya nchi. Kwa maana hiyo kwamba nje ya nchi wataweza kutumia na sisi nyumbani tutaweza kutumia, lakini ni kiasi kikubwa sana. Kiasi kikubwa sana ambacho tunaambiwa ni hizo TCF 47 na kidogo. Tunaambiwa kama ni matumizi ni zaidi ya miaka 30 mpaka 35. Kwa hiyo basi ile gesi baada ya kuchimbuliwa kutoka kuvunwa kutoka kwenye kina cha bahari, then wanaisindika, inakuwa ndogo, inaweza kusafirishwa kwenye masoko nje ya nchi, Japani, Ulaya na kwingineko. Lakini isitoshe gesi ile ile pia bado inaweza ikatumika kwa mahitaji ya viwandani kwa hapa nchini. Kwa hiyo ndio maana kubwa ya mradi wa LNG.